Haleluya, amen, amen. Nashukuru Bwana kwa sababu ya wema wake. Happy new month. Asante kwa sababu ya afya njema asubuhi ya leo ambayo Bwana ametupa katika jina la Yesu. Nashukuru Bwana kwa sababu ya ulinzi wake na uaminifu wake. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Naitwa Dancan Baraka na amekuwa mwema kwangu. Amenipa nafasi hii ili tukapata kushare neno pamoja nasi. Na naamini Mungu atatuinua na atatubariki katika jina la Yesu. Amen. Na neno letu linatoka katika kitabu ambacho ni cha Psalms 141, Zaburi 141, mstari ambao ni wa 3. Maandiko inasema, E Bwana, uweke mlinzi kinywani pangu, mngojezi mlangoni pa midomo yangu. E Bwana, uweke mlinzi kinywani pangu, mngojezi malangoni pa midomo yangu. Na tunaposoma Proverbs chapter 18 verse 20, maandiko inasema, tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake, atashiba mazao ya midomo yake. Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi. Umesikia, tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake, atashiba mazao ya midomo yake. Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi. Ndio tumesoma katika hiyo Psalms 141 penye Daudi anasema, E Bwana, uweke mlinzi kinywani pangu, mngojezi malangoni pa midomo yangu. Anataka kuwa mlinzi katika kinywa chake, kwa sababu Bible inasema mtu, yani tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake. Tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake, atashiba mazao ya midomo yake, atashiba mazao ya midomo yake. Verse 21, hapo sasa ndio my topic iko. Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi. Tuache tuamini, tuombe kwa ajili ya neno. Baba, nakushukuru kwa ajili ya neno lako. Tufundishe, tuelekeze, tuelimishe Roho Mtakatifu kwa utukufu wa jina lako. Nakushukuru Mfalme kwa sababu hakuna Mungu kama wewe, katika jina la Yesu Kristo nimeomba na tunaamini. Amen. Mauti na uwezo huwa katika ulimi. Ulimi wa mtu, ulimi wa mtu unaweza kumtengenezea maisha yake ama unaweza kumharibia maisha yake. Ulimi wa mtu, vile mtu anavyoongea, kwa sababu kuna uwezo. Hii haina jokes. Hii hawajaandika hapa ati ni mchezo ama ni mzaha. Hawajaandika mzaha. Katika uwezo wa ulimi kuna mauti na kuna uzima. So chochote ambacho unaongea chenye ni positive, tarajia matunda yake. Chenye ni negative, tarajia matunda yake. Watu wengi walilaani maisha yao kupitia vinywa vyao, kupitia ulimi wao. Watu wengi walijifunga na maneno yao kupitia uwezo wa ulimi. Watu wengi walifunga destiny zao kupitia uwezo wa ulimi. Wengine walikuwa wanasema zamani, oh, mimi sitaki kuolewa, sitaolewa. Sasa imefika time anataka kuolewa, kila kitu imekataa. The problem ni vile haya maneno alisema yako katika ulimwengu wa roho na imejifunga. Maana ni yeye mwenyewe alifunga akasema mimi sitaki, na mimi sitaki kuolewa. Basi sasa wakati umefika kuolewa ndio anaanza kuwa na ile shida. Unapata anazunguka. Tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake. Ni matunda gani ambayo tutajazwa nayo wakati tunapoongea, wakati tunaposema? Ni nini tutajazwa nayo? Atashiba mazao ya midomo yake. Kushiba mazao ya midomo yake. Kitu kinaitwa mdomo Ulimi, Bible inasema, kwa hiyo tu Proverbs inasema ulimi ni kiungo kidogo, lakini kinawasha msitu mzima, maana kina uwezo. Ninakumbuka hapa nyuma, sikumbuki ni mwezi gani, but this year nakumbuka mimi nilikuwa nasikia, sikuwa najua, nilikuwa nasikia tu ati wanasema mambo ni matatu, sijui mambo ni matatu, mambo ni matatu. Alisikilia wapi? Kuna mtu alianza mambo ni matatu, ulimi, na ikakuwa wakati anasema hivyo, sijui wame Kenya, sijui ufungwa amefanya nini. Wakati aliposema hivyo, ulimi ukapeana, ikakuwa kila mahali unaenda mambo ni matatu. Uwezo wa ulimi. Mtu ukitaka kujiumbia maisha yako, uko katika uwezo wa ulimi wako. Unataka kukuwa nani? Panda, kwa sababu wakati unapanda in the spirit, wakati itafika itamea, na ukipanda in the flesh pia itamea. Uwezo wa ulimi ni nini unasema wakati uko katika maisha yako? Ni nini unapanda? Watoto wako unapanda nini kwao? Your business, unasema nini kuhusu your business? Kama leo ijakuwa sawa, ni nini unasema kuihusu? Your family, unasema nini kuihusu? Unaona hii haitaweza, unasema hii sioni kama itaweza, hii naona ni kama itafanya. Ni wewe unatumia uwezo wa ulimi kuharibu destiny yako wewe mwenyewe. Ni nini ambacho unasema kuihusu? Wewe unajiona kukuwa nani? Maana uko na uwezo hapa. Maana Bible inasema katika Genesis, ukianza Genesis chapter 1, ukianzia verse 1, Mungu akatumia maneno kwa kuumba. Alisema ikawa, ikawa nuru, ikawa giza. Akaumba mbingu na nchi, ikasema ikawa, ikawa. Na sisi ni mfano wake. Mfano na kitu original haiachani kitu kubwa sana. Original kuna ile percentage ambayo inaweza fanya zaidi ya ile copy, but unapata ile copy kuna vitu exactly inataka kukaa kama original. Tukijua kuutumia ulimi wetu leo, maisha yetu itabadilika. Ndio unaona mtoto wako ndio ameanza kuingia katika madawa za kulevya. Wacha kusema tu huyu naona ameharibika, unaona tu sasa huyu atakufa. Anza kuongea kitu tofauti. Nilikuwa napewa hadithi fulani ati kuna mzee alikuwa na vijana walevi. Sasa watu wakawa wanasemanga walevi walevi, lakini watoto wa huyo mzee wakikuja nyumbani anasema hapa naona niko na maprofesa, niko sijui na magavana, sijui niko na marais. Wanasema siku moja tu katika ile hali ya huyo mlevi aliingia katika uwanja mahali rais alikuwa, na kitu alifanya kikafurahisha nani? Rais. Rais akasema nataka kumwona ule ambaye amekuwa kitu mlevi. Maana mzee alikuwa anapanda, anasema huyu atakuwa mtu fulani. Baadaye akapelekwa, akapata kazi. Kile chenye baba alipanda kwa maisha yake, chenye mtu anapanda kwa ulimi wake ndicho atakachokivuna. Ndio Bible inasema Mungu hadhihakiwi wala hadanganyiki, apandacho mtu ndicho atakachokivuna. Sisi tunapanda in the spirit, then inakuja physically. Ikishakuja physically ndio unajua ni nini ambacho tulikuwa tunapanda. Leo kama imefail, ona kesho itakuwa sawa. Panda. Mimi si maskini, hakuna maskini, mimi ni tajiri. Unajipandia in the spirit. Na ndio Bible inasema wakati Yesu alipokuwa amechukuliwa na Roho Mtakatifu kwenda kufunga ama kujaribiwa na Ibilisi, neno alikuwa na neno, imeandikwa, imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Maana shetani anataka hapa, ukishajua neno anajua wewe ni adui yake, na ndio anataka sisi tutumie maneno yetu vibaya, ili maisha yetu yakae oe hai, ili tukae yani ni kama hatuna maana. Lakini hata kama tumefika Disemba 2024, tunaweza badilisha vitu na maisha yetu yakabadilika. Ndio tuliandika vitu tunaona ni kama imedelay ama haijajibiwa, lakini no, Mungu anaweza kujibu zaidi ambavyo ninavyoomba. Ninayaweza mambo yote kupitia Kristo ambaye ananitia nguvu. Bado ninajua kuna tumaini. Leo sijapata, lakini kesho nitaenda. Najua next year nikiingia mimi nitaandika watu. Najua next year nikiingia mimi nafungua my business. Najua next year nikiingia maisha yangu yatakuwa the same. Najua nikiingia next year nitakuwa mtu tofauti. Unajitabiria mwenyewe, maana una uwezo. Mauti na uzima uko katika uwezo wako wa ulimi wako wewe mwenyewe. Ni nini ambacho unatumia ulimi wako kusema ama kupanda? Ni kama hizi nyimbo, ni vinywa vinaimba, lakini kila wimbo ina maana yake na wakati wake. Kuna za dunia na kuna hizi za gospel. Uwezo wa ulimi unaweza create kitu kutumia uwezo wa ulimi. Hapa Kenya tumekuwa na watu wamekuwa wakiongea tu vitu kwa social media. I think hata kuna ingine, I think huyu mwenye anasimamia wafanyakazi, yaani anaitwa Atwoli. Hii kitu yenye alikuwa amesema fulani hapo, watu wameitumia sana. Watu wanatumia sauti hiyo kitu alisema. Ati anasema sijui ati sijui nini, kuna kitu anasema mahali fulani, na katika vile anavyosema inaingia kwa ulimwengu wa roho, inasambaa within a short time, imeenda mbio sana. Uwezo wa ulimi. Tumia kinywa chako vizuri, panda matunda ambayo utayaona kesho. Kwa watoto wako wapande mbegu ambazo unataka kuona kesho, hao watakuwa magava. Chenye unataka unaweza kupanda kwa hao watoto, na Mungu ninajua atafanya, maana neno lake vile linasema ndivyo. Daudi anasema weka mngojezi, yani weka mlinzi na mngojezi kinywani pangu. Yani anataka maneno yanayotoka kwa kinywa chake yasikuwe maneno ambayo ni mabaya. Ndipo anasema weka mlinzi. Ushaweka mlinzi ambaye anatoka yatakuwa sawa, kwa maana mlinzi anaangalia kile ambacho kinatoka ndani. Maneno ya vinywa vyetu, ulimi. Anasema mtu atashiba mazao ya midomo yake. Tutashiba mazao ya midomo yetu. Baba, watoto ndio wanakaa ni kama hawakusikii, lakini panda kitu ambacho unataka kuona tofauti. Kuna Mungu ambaye anaweza kubadilisha. Hata kama mama unaona wote ati unasema wote wameshavuta, unaweza anza kubadilisha. Mungu ni mwaminifu. Unaweza enda kwa Mungu. Mwambie Mungu, mimi watoto hao ndio ulinipatia, na watoto ni baraka, mimi nawatangazia hawa. Hawa ndio watakuwa baraka, wataleta suluhisho katika taifa la Kenya, wataleta suluhisho kwenye jamii. Maana unapanda, ulimi wako unaanza kufanya kazi, unaanza kutengeneza. Mtoto hata kama amesoma na hajapata ile grade ambayo unataka, anza kumwambia Mungu, hii grade yenye amekuja nayo hii sio yake. Natangaza kuanzia leo anakuja na grade ambayo ni yake. Maana unasema watoto wetu hawatakuwa mikia, watakuwa vichwa. Akisoma akikuja anakuja na hiyo, na umuombee, akikuja utaona hiyo grade. Lakini akikuja tu amepata yenye hutaki, oh, hii kichwa kama baba yake, wewe ushiki kitu. Ukishasema yeye ni mjinga, ni hivyo ujinga imeingia. Ndio siku moja mnapomalizia, kuna ati mtu mama fulani alikuwa anatukananga bwana yake umbwa, sijui umbwa, umbwa. Sasa umbwa ikaangi kwa nyumba, umbwa inakaa nje. Sasa huyu bwana kama atakuwa umbwa na umbwa inakaa nje, kwa sababu ya ile kitu ambacho amefanya huko, ndio ukasema ni umbwa. So umbwa itazidi kukaa nje, na ikiingia ndani inaumanga watu, ndio unapata vita, kwa sababu umbwa haikai ndani ya nyumba. Kile ambacho unapanda Ndani ya mke wako chenye unapanda maneno unasema ndio itakayotokea. Watoto ndio itakayotokea, kwa biashara ndivyo itatokea. Chochote unafanya, chochote unataka kikue, uweza iko katika ulimi wako, mauti na uzima. Mimi najua Mungu amekubariki na kwa kusikia neno lako. Tuombe tu Mungu atupatie mlinzi kuweka katika vinywa vyetu ambaye.